The new note.
Infinix, the future is now.
Story kubwa leo kwenye masuala ya entertainment ni kuhusu Africa Day Benefit Concert. Hii ni concert ambayo kama unafahamu iliandaliwa na MTV wakishirikiana na YouTube na ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kuchangisha fedha ambazo zinaenda kuwasaidia wale wote ambao wameathirika kutokana na janga hili la COVID-19. Sasa kikubwa ambacho kinazungumzwa especially hapa Tanzania na Afrika vile vile ni performance ya Diamond Platnumz. Hopefully umeweza kufuatilia uchambuzi tulioufanya kuhusiana na concert hii kupitia recap hapa SNS. Kama bado hujatazama recap hiyo ipo hapa hapa, unaweza kaenda kuicheki na kuona kile ambacho tumekizungumza. Sasa unajua wakati jana wakati tunatazama ile show ya Diamond nikawa najiuliza kwa sababu asilimia kubwa ya shots ambazo zimeonekana ni hakuna close up hata moja, ni shot fulani za mbali, unanielewa vizuri. Sasa kumbe performance hii ama show hii ilishutiwa kwa njia ya simu na ni simu aina ya iPhone ambayo imetumika. Hilo limeweza kuwekwa wazi na Director KENNY ambaye amedirect hii, na alichokifanya ameweka video hiyo ya ni kama behind the scene kuonesha kile ambacho alikuwa anakifanya wakati ana record performance hii, na ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika Diamond Platnumz performance on African Day benefit concert behind the scene, check full YouTube Director KENNY, akimaanisha kwamba kuangalia behind the scene basi tembelea YouTube ya Director KENNY. Hatutakuwekea hiyo video hapa kutokana na masuala ya copyright, so ukitaka kuiona hii behind the scene ambavyo KENNY alikuwa akitumia simu kuidirect ama kushoot video hii, basi nenda kwenye YouTube channel yake ambayo anatumia jina hilo la Director KENNY. Nimeona baada ya KENNY kuposti hapa, Diamond amekuja comment kwa kuandika Director KENNY Zoom Extra number 1. So performance hii imerekodiwa kwa kutumia simu aina ya iPhone.
Unajua kitu ambacho siku hizi napenda kuona wasanii wamekuwa wajanja. Umeona tunasemaga muziki ni biashara, lazima uwe mbunifu. Ambacho amekifanya Diamond ni kutumia gharama ndogo, kuongeza ubunifu tu, kutumia simu kuandaa show imekuwa kubwa, watu wengi sana wamependa, lakini unaona ametumia simu tu. Mimi mara ya kwanza sikujua kama ni simu kwa sababu ya uzuri wa picha quality, japokuwa zile close ups sijaziona, umeona, lakini imependeza. Mtu ukiangalia hauoni makosa yoyote yale, kwa sababu picha inang'aa, iko vizuri. Kwa hiyo ni ubunifu tu umefanyika. Yes, umetumia simu, video ya kawaida, lakini unaona kabisa imekuwa nzuri. So hii inaashiria ni kwamba katika mziki unaweza ukaongeza ubunifu tu, yes, ukafanya kwa gharama ndogo. Kwa mfano ngoma ya Rostam Kaka Tuchate, ni ngoma ambayo imetumia simu tu, lakini unaona ni ngoma kubwa, watu wengi wamependa. Kwa hiyo nimegundua kitu kimoja katika biashara hasa ya muziki, ubunifu ni zaidi kuliko hata kuwekeza hela nyingi sana za kutumia labda vifaa vikubwa, ila tu ubunifu. Kwa hiyo Mondi ametisha kweli kweli yani.
By the way, big shout out kwa Director KENNY kwa sababu unafahamu amekuwa akifanya kazi nzuri sana, na kama ukiangalia behind the scene utasikia kwamba kuna sehemu mwanzoni kabisa Diamond anamuuliza kwamba ina maana tunatumia simu. So inaonekana kabisa wazo lilitoka kwa Director KENNY na ameweza kutisha sana kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Anyway, tuambie una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.